Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne.
Godlisten MURO, tukitazama Simba Sports Club kwenye mechi zake hususani kama za ligi kuu au baadhi ya mechi nyingi zaidi, ni Simba ambayo inaruhusu sana mabao. Lakini tunajiuliza ni maeneo gani ambapo changamoto hii ipo, yani chanzo cha sababu ya kuweza kuruhusu mabao mengi ni nini? Maana tukitazama kwenye ligi mpaka hivi sasa tayari washafungwa mabao 13. Shida iko wapi Simba?
Nafikiri Bwana Clinton, kwanza tuweke wazi statement moja ya kishujaa. Statement moja ya kishujaa ni sentensi inayosema kwamba hakuna timu ya mpira wa miguu duniani isiyofungika. Yaani tunasema hakujawahi kutokea timu ikashindwa kuconcede bao. Kama ipo, labda watuletee data ambazo labda Google imeshindwa kutupa, ama mitandao ya China huko Korea, kwa sababu kuna mataifa hawajui Google. Kuna mataifa wana ma search engine yao tofauti kabisa, si ndio? Lakini kama hivyo ndio kesi, tunachopishana kwenye ubora wa timu fulani na defense nzuri, haiconcede sana, haifungwi sana mabao, ni kwenye kesi tu ya kuruhusu mabao machache dhidi ya timu iliyoruhusu mabao mengi. Lakini hakuna timu itaondoka 100% ya kuruhusu bao. Young Africans kashaye kuchukua ubingwa unbeaten. Arsenal kashaye kuchukua ubingwa unbeaten 2003 2004, si ndio? Lakini haikuondoka na unbeaten record ikiwa haija score bao, ikiwa haija concede bao hata moja. Unakuta mechi imeisha 1-1, unakuta mechi imeisha 3-1, lakini hawakupoteza mchezo. Kwa hiyo kesi ikawa ni kutopoteza mchezo. Sasa kwa Simba Sports nafikiri ni kwa sababu walikuwa na records nzuri miaka na miaka, hasa ule ubingwa mara 4 mfululizo, rekodi yao bora kwenye michuano ya CAF Champions League. Ndio maana wakipita kwenye trend fulani ngumu ni rahisi sana kuispot, si ndio? Hasa kwenye conceding ratio, kwa maana ya kuruhusu mabao. Unajua Simba Sports ilicheza michezo karibia 9 mfululizo, whether inashinda, imepoteza ama imesare, ilikuwa inaruhusu mabao. Yaani kuanzia pale walipocheza na Coastal Union wakashinda bao 3-0, mechi ambayo nafikiri Inonga alipata majeraha, alifanyiwa madhambi nafikiri na Ija Ugando, mechi iliyofanyika Uhuru, ndo alishinda 3-0 na bao zote zilipigwa na Baleke, alipiga hat-trick. Shughuli ikaishia pale. Second half kwa kuwa na goli. Sasa kuanzia pale mechi zilizofuata takribani zote Simba alikuwa amefanya nini? Ameruhusu mabao. Kuna mchezo alicheza dhidi ya Prisons. Simba nafikiri alishinda 3-1, lakini aliruhusu. Kuna mchezo alikwenda Singida pale Liti akashinda 2-1, akaja akacheza na Ihefu 2-1. Baadaye akacheza sasa mechi hizi za kimataifa akaconcede mechi zote mbili dhidi ya Ahly kwenye African Football League, kwa maana ile 1-1 na 2-2. Akacheza na Power Dynamo 1-1 na 2-2. Kwa hiyo alikuwa ameconcede kwa kiwango kikubwa sana. Hapo hatujaweka mechi ya Young Africans bao 5-1. Naweza kusema ndo kwa msimu huu ndo mechi ambayo ameruhusu bao nyingi sana kwenye mchezo. Sasa of course kelele kubwa ilikuwa ni sajili zilizokuwa zinafanyika Simba Sports, ilikuwa inaonekana kwa kiwango kikubwa zinafanyika sajili ambazo ni offensive minded. Sajili ambazo tunasema ni offensive minded ni sajili ambazo zinalenga zaidi kwenye eneo la ushambuliaji bila kutazama maeneo ya kujilinda. Sasa eneo la kujilinda kwenye football ya kisasa, Bwana Clinton, tunasema timu inajilinda kuanzia pale mpira unapopotea. Yani the place where wanasema ile overturn inatokea ndio place ambayo timu inapoanzia kufanya nini? Kukaba. Which means nini? Timu ikipotezea mpira mbele, kumbe kabla wenzako hawajaanza build up, kumbe mlinzi wa kwanza ni yule forward wenu, si ndio?
Kwa maana mstari wa kwanza ule wa ushambuliaji wenu ndio unapaswa kuwa mstari wa kwanza wa ulinzi. Mstari wa pili wenu wa ulinzi unatakiwa ni hao viungo wakabaji, amini viungo washambuliaji. Mstari wa tatu unatakiwa kuwa ni viungo labda wakabaji, mpaka unakuja kuta mstari wa nne wa defenders na mstari wa mwisho ndo goal line ambapo ipo goalkeeper. Kwa hiyo unaweza ukaona miongoni mwa vitu ambavyo vinapaswa kufanyiwa kazi kwenye timu nyingi, ukiona inakuwa na defense nzuri, ni eneo la kiungo wa ulinzi. Timu nyingi sana zitazame duniani, huna kiungo wa ulinzi bora, usitegemee kuwa na defense bora. Walisifiwa Madrid iliyokuwa na ukuta wa Carlos kushoto, Michel Salgado kulia, katikati Fernando Hierro na Ivan Helguera, lakini juu yao alikuwa Makelele, si ndio? Alikuwa Claude Makelele. Ilikuwa inasifiwa sana Manchester United, ina Ferdinand, ina Vidic, ina Evra, ina Gary Neville, au kuna wakati Wes Brown. Lakini juu yao unakuta una Carrick, una Fletcher, una Scholes, wanafanya kazi kubwa kweli kweli. Young Africa hii pamoja na kuwa kweli vijana wanafanya kazi, kina Baka, kina Job, kina Bakari, kina Yao, sijui goalkeeper Diarra, lakini brother hapo juu una Mudathiri, una Aucho, wanafanya kazi yao 100%. Why utaconcede kirahisi? Kwa msimu huu amesha concede bao 6 Young Africans. Lakini Simba so far wameconcede bao 13. Kwa ni maeneo mengi sana unayatazama. Simba ilikuwa wakati mwingine kipindi cha Robertinho, msingi wao mzuri wa ulinzi unaanzia kwenye wale washambuliaji wa mwisho. Unakuta Saido anatengeneza tacklings nyingi, amefanya kwa sababu timu ilikuwa inaanzia intensity yake kuzuia timu kwenye build up kule kule kwenu. Chama alikuwa anakaba kwa kiwango hicho. Sasa sijui ni level ya fitness kwamba kiwango cha utimamu wa mwili, physical fitness ya wachezaji wakati mwingine inapungua kulingana na aina ya mwalimu anayekuja kutoa dozi hiyo. Adel Zrane alitengeneza timu ya Simba ikawa ina nishati kweli kweli. Akaja Hategekimana yule Mrundi, ndo amekuja kuondoka na benchi la ufundi la Robertinho. Lakini kama una fitness nzuri, hata kama una viungo wa ulinzi hodari vipi, kuna eneo energy level yao itafika labda dakika 50 60 imeishia pale. Unaiona timu labda dakika 30 za mwisho ina struggle. Why? Ni kwa sababu ya level ya fitness. Level ya fitness hata ikiwa kubwa vipi, una viungo wa kawaida ambao ni viungo ambao ni offensive zaidi, wakiwa na fitness nzuri watakuofa kwenye maeneo mengi. Ndio maana unamuona Pacome pamoja na kuwa ni kiungo wa ushambuliaji, lakini kwa kiwango kikubwa unamuona timu inapokuwa haina mpira muda wote yuko chini. Max the same applied, yuko chini. Ni wachezaji wachache tu labda kina Azizi ambao naturally hawajaumbwa kutumika kwenye energy kubwa sana wakati timu iko nyuma ya mpira. Utawafaidi ukiwa timu yako ina mpira. Na hao duniani hawakwepeki. Mpaka dunia ya sasa ambayo inamtaka kila mchezaji awe fundi mbeba tofali. Sio tu anasubiri zege lije, simenti ije ya sakafie. Bado players yao wapo, kina Paul Dybala unawaona wapo bado kwenye timu nyingi, si ndio? Kwa hiyo bado kigezo kikubwa kwa Simba uko unaona ni level yao ya kupata viungo ambao ni halisi kwenye eneo la uzuiaji. Una Mzamiru, una Kanuti. Hao ni box to box. Muda wote watataka wafike kwenye box za mpinzani, wafike kwenye box. Huwezi ukafanya kwa ufanisi 100% kama nishati yako ni ya kutetereka. Kuna eneo utakuwa unafanya kwa ufanisi, kuna eneo litakuwa linapungua. Either kwenye defense utakuwa unafanya bora, alafu kwenye eneo la kuattack likawa linapungua, ama ukawa unafanya bora kwenye kuattack, kwenye kudefend pakapungua. Wamemleta Ngoma, wamemleta Abdalla Hamis, lakini unaona bado Fabrice Luamba Ngoma ni more of defense, ni more of holding midfielder. Ni zaidi kama kiungo ambaye anatunza possession ya team. Kwa mfano Fabrice Ngoma sio kiungo halisi wa uzuiaji, lakini ni kiungo mzuri kama deep lying playmaker kwenye kuifanya timu iwe na uhakika wa kumiliki mpira, timu iwe na uhakika wa kuanzisha mashambulizi, timu inaweza kucontrol tempo ya mechi, maana yake kucontrol ile speed ya mchezo kwa ujumla. Hapa sasa twende taratibu, hapa tu ya timu iende rapid na kadhalika. Lakini bado hautakuwa na yule Luanga, hautakuwa na James Kotei halisi, hautakuwa na marehemu Patrick Mute Mafisango na kadhalika. Lakini bado unaweza ukaiunda timu ambayo miongoni mwa wao viungo waliokuwa nao kwa system ya mwalimu anavyotaka ukapata viungo ambao wanafanya kazi kwa utimamu. Labda tumwangalie Benchikha, anaweza akabadilisha kitu kwa kupitia resources hizi alizonazo. Na umeona sasa hivi anampa nafasi sana Abdalla Hamisi. Na tunasema kuna kitu wanakisemaga Waswahili, ukikaa Uswahilini unasikia mengi. Wanakuambia binadamu sio mbwa. Yaani binadamu sio mbwa wanamaanisha Muda wowote binadamu anaweza kubadilika kuwa kitu bora na akakushangaza. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona mtu kama Abdalla Hamisi, mwalimu alimtumia kwenye mechi ya Wydad ambayo alicheza na viungo wa kabaji na defenders kwa ujumla karibia 9. Leo unaona Mapinduzi anapata nafasi, huenda anaweza akaja kuleta suluhisho. Kwa sababu moja ya vitu nilijifunza kwa mzee Arsene Wenger ni kwamba miongoni mwa falsafa zake sio alizisema, lakini matendo yake yalinifanya mimi nikatengeneza sentensi nyingi. Sio kila mabadiliko utakayoyafanya kwa ajili ya solution ya timu yako ni mpaka uende sokoni ununue. Hiyo nakupa hiyo bwana Clinton. Sio kila badiliko linalofanyika ni uingie mfukoni uende kufanya shopping ya mchezaji ambaye atakuwa beta kwenye kikosi chako. Wakati mwingine unamdevelop vipi yule uliokuwa naye akupe kitu. Kwani Nabi aliikuta Young Africans ikiwa na wachezaji bora sana? Ni kwamba alidevelop wale aliowakuta. Sure Boy utatupa katika performance nzuri, utatupa katika performance nzuri Mudathiri, wewe bwana Aziz Ki na kutaka ufanye hichi, Job Baka, Mwamnyeto wote wamedevelop kwa ubora wao akiwa na Nabi. Lakini leo Gamondi anafurahia yale matunda. Kwa hiyo mimi napenda sana mwalimu ambaye anakuja kwanza kudevelop aliyowakuta. Hata Arteta kwa Arsenal. Sawa, hana ubingwa wa EPL, ana ubingwa wa FA, ana ngao za jamii mbili. Lakini kitu kikubwa ambacho Arteta amekipeleka Arsenal ni kufanya development of career. Yaani nimekwenda kuongeza na kufanya maendeleo ya kazi ya mchezaji eneo, especially ndio ajira yake. Sasa namtumiaje huyu mwajiriwa kuboresha ubora wake kwa ajili ya kuisaidia taasisi? Sio nyakati zote mimi nitaajiri tu bora bora bora, haiwezekani. Kwa hata kwa Simba sio kesi ya kwenda kusema utakwenda sasa hivi kumtafuta kiungo kama Aubrey Modiba kutoka Mamelodi Sundowns, utamtafuta sijui Motobi Mvala, sijui utamtafuta Mokoena. Haiwezekani. Inaweza kuwa labda ni expensive sana. Lakini hebu hawa uliokuwa nao na wadevelop. Uzuri hata age zao ziko vizuri. Bado Mzamiru, Kanuti, sijui akina Abdalla Hamisi ni players ambao bado unahitaji kuimpart vitu vichache tu ili wao kukupa tia ule ubora ambao unaohitaji. Sasa hapo katika kusimenti hivyo unaweza ukaona hata kwenye msimamo wa ligi msimu huu. Kwenye msimamo wa ligi kuu msimu huu, timu 10 bora mpaka sasa ligi ilipofikia, kuna timu zilizocheza mechi 10, 11, 13, zingine 14. Lakini mpaka sasa anayeongoza ligi ni Azam kwa idadi ya michezo mingi kuliko Simba pamoja na Yanga, si ndio? Lakini mwenye michezo yote hiyo pamoja na kuwa tume include michezo ambayo kuna viporo na kadhalika, wa mwisho ni Geita kwenye zile top 10, maana yake ndo anakamata nafasi ya 10, sio? Lakini ukijiuliza timu zilizo concede mabao mengi, si ndio? Bado utakuta KMC ndo anaonekana ameconcede bao nyingi zaidi. Nafikiri ni bao takriban 26 kitu kama hicho. Sasa ukitazama mabao mengi yaliyoconcede kwenye mechi ya Yanga na ambao ni mabao takriban 10 kwa pamoja. Lakini hapo utakuta kuna mabao 16 sijui ameconcede Prison, I mean Geita sawa sawa na Singida Big Stars. Kuna timu imeconcede bao 17, kuna timu imeconcede bao 14, Simba ameconcede bao 13. Kwa hiyo unaweza ukaona pamoja na kuwa ni timu bora inaonekana inawakilisha vizuri kwenye level ya kimataifa, bado haijapishana idadi ya mabao iliyo concede na timu ambazo zinaonekana ni za kawaida. Kwa hiyo sio sign nzuri sana. Lakini yupo mwalimu ambaye amekuja mpya na atakuja kuboresha eneo hilo. Lakini the best ni kwamba unatazama sasa ni michezo 10 wamecheza, wameruhusu bao 13. Tafsiri rahisi ni kwamba kila mchezo wameruhusu bao 1.3. Unaposema 1.3, ile nukta tatu ukipeleka kwenye kauli ya kawaida maana yake zaidi ya bao moja, yani ni bao moja na kuendelea. Sasa haikuwa kesi nzuri, japokuwa tunasema mistakes ndo zinazaa bao. Hauwezi ukacheza tu perfect 100% michezo 10, 15, 20 usiruhusu. Hakuna dunia ya soka ya aina hiyo. Na the best zaidi ni kwao ni kwamba walau mwalimu alijaribu kuanza kupata identity fulani ya kucheza bila kuruhusu. Jana nafikiri pia amecheza hakuruhusu bao dhidi ya Singida Big Stars. Mchezo wao wa kwanza kabisa dhidi ya JKU aliruhusu bao. Lakini ile michezo yake ya awali unaona hakuruhusu bao dhidi ya Wydad, alishinda 2-0. Dhidi ya Jwaneng Galaxy walitoa 0-0. Hakuruhusu pia dhidi ya Kagera Sugar ambao alishinda bao 3-0. Sasa wakati mwingine trendi haiwezi ikajengwa tu ghafla mkawa hamruhusu mabao mechi 10 mfululizo. Ni process, ni mchakato ambao unahitaji kufanyiwa kazi ili timu ianze kucheza katika hali ya kujiamini.
Na kikubwa sana Bwana Clinton, sio tu usiruhusu bao. Idadi ya mabao unayofunga wewe ndio yana determine ushindi wako. Sababu unaweza ukaruhusu mabao mawili. Young Africans aliruhusu bao mbili dhidi ya Azam FC, lakini yeye alifunga bao tatu akachukua pointi zake tatu. Kuna mechi unacheza unafungwa bao moja, unahitaji timu kuscore bao mbili kushinda pointi tatu. Kwa hiyo wakati mwingine kuconcede mabao inaweza isiwe issue. Sababu ukiifuatilia utagundua kuna eneo shuka litachafuka, hautapata clean sheet. Lakini wewe unafunga mabao mangapi ili kuwin points? Kwa sababu end of the day tunacho determine katika wewe kuwa bingwa wa msimu, kupata matokeo mazuri ni ushindi. Yaani ushindi ndio matokeo pekee ambayo yana pointi tatu. Sasa utashinda vipi 5-4, 4-3, lakini the best unapata matokeo ya ushindi kiwango gani? Sasa hasara ya kuconcede sana huwa inakuja pale ambapo ikitokea safu yako ya ushambuliaji, viungo wameshindwa kuscore walau bao, ndio unakuja kuona hasara ya kuconcede inapokuwa. Kwa mfano mechi ya KMC, Simba walifunga bao mbili, waliruhusu bao mbili. What if wangekuwa na uwezo wa kuzuia wasifungwe zaidi ya bao mbili? Maana walikuwa na pointi tatu. Similarly mechi ya Namungo walifunga bao moja, wakaruhusu bao moja. Sasa hizo ndizo nyakati ambao unaona hasara ya kuconcede mabao, unadondosha pointi mbili mbili hasa kwenye zile sare, au unaweza ukazidondosha pointi zote tatu kwenye unakuta umeconcede bao moja afu wewe hukufunga kabisa. Naam.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.